Dhahiri. Kwa hiyo ni kuhimiza yule ambaye atakayefahamu kwamba jambo hili ni jambo zuri, jambo hili fadhila zake ni kubwa, na yeye hakuna budi kumwiga Mtume, kumfuata Mtume, basi akawa yeye anajipinda kwa kuswali, kwani Mtume Mwenyezi Mungu swala kama hizi alikuwa anasali mpaka miguu inapasuka, miguu inavimba. Sasa kama Mtume alikuwa na hali ya namna hiyo inamfika, je, mimi na wewe? Kwa hiyo utaona ni jambo ambalo la mtu kujipinda sana. Mlango wa 214, babu fadlu qiyami lailatil qadri, mlango unaozungumzia ubora wa kusimama kusali Lailatul Qadri katika usiku ambao wenye cheo. Wa bayani arja layaliha, na ubainifu wa kubainisha masiku yanayotarajiwa kupata hiyo Lailatul Qadri ni tarehe ngapi, ni siku gani? Basi hii ndio mlango wake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani yote kwa ujumla, fi lailatul qadri, katika usiku ambao ni wenye cheo. Tumeiteremsha kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izz fi samai dunya, mpaka hapo Baitul Izz, Baitul Izza, ambayo hiyo Baitul Izza iko katika mbingu ya dunia. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alipoiteremsha Qur'ani yote kwa ujumla. Baada ya hapo sasa Qur'ani ikawa inateremka kwa mnasaba, kwa muda wa miaka kadhaa.